Sasa mkiitikia amen kwa nguvu, nitajua mko na mimi. Mkiitikia kidogo kidogo, sitajua. Niliwahi kwenda kuhubiri mahali fulani, watu si waliguswa mioyo, ilikuwaje? Nikajikuta nikisema Bwana Yesu asifiwe, hawajibu, anayejibu ni mwenye maiki. Kwa nikajikuta kuna spika ilikuwa nyuma, kumbe nimeshageuka nyuma kabisa, ninahubiria huku bila kujua, kwa sababu ndiko spika inakoongea na mwenye maiki anayo. Na hapo nilijifunza kutembea na mke wangu, lakini kama siko na mke wangu, nilijifunza kutoiacha hii mibali kufanya mbombo za kutembea huku na huku, ili niendelee kutumika ipasavyo. Kwa nikisema Bwana Yesu asifiwe, ninamaanisha asifiwe, na hata wewe amen, ukimaanisha anasifiwa. Ukitaka useme amina, tafakari yale ambayo amekutendea, ili ujue ana kila sifa za kusifiwa, ana kila sifa, una kila sifa za kusema amen. Tunajifunza kwa habari ya mtumishi wa Mungu Elisha na wana wa Israeli, na tumeisoma hiyo Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 6. Lakini ili uipate vizuri, acha nieleze vizuri kwa habari ya hapa nyuma kwenye sura ya 6. Ni mahali mtumishi wa Mungu Elisha alikuwa ameshaanza kumtumikia Mungu. Ikafikia wakati fulani hata Washami hawa ambao tumewasoma kwenye sura ya 7 wakainua vita juu ya wana wa Israeli. Wakati wanainua hivyo vita, Mungu alisimama akawa akimsemesha Elisha. Wakati wa mfalme wa Washami anapanga namna na eneo ambalo ataenda kumvizia mfalme wa Israeli na jeshi lake, mtumishi wa Mungu Elisha kama nabii wa Bwana alikuwa anaona mapema, na anapoona mapema anamjulisha mfalme. Mfalme akikwepa, mwisho yule mfalme wa Washami yule akagundua yuko njama inafanyika. Akauliza, ni nani katikati yetu yule ambaye anafikisha taarifa za mipango yetu kwa mfalme wa Israeli? Akatokea mtu mmoja aliyemjua Elisha katikati ya watu wake, akamwambia, hapana, katikati yetu ni yule mtu wa Mungu, yule mtu wa Bwana aliyeko kule. Yeye huona mambo unayozungumza chumbani mwako, kitandani mwako. Mtumishi wa Mungu Elisha wakagundua, mfalme akapanga njama ya kwamba anatamani sasa amvizie, akapanga majeshi. Siku ya usiku akajipanga vizuri, akaenda mpaka mahali ambapo Elisha yupo. Mtumishi wake Elisha Gehazi alivyowaona akamwambia Elisha kwa hofu nyingi, kwa namna ambavyo wapo watu wanakuja. Elisha anamwambia ya kwamba hao ni wachache, walio upande wetu ni wengi. Nikueleze, yuko jambo nalitafuta hapo ili kukufikisha huko kwenye kusudi ambalo Mungu amekusudia kukufundisha. Elisha anamsihi Mungu, anamwambia amfungue macho Gehazi ili aone jeshi lililowazunguka vile ambavyo ni kubwa na la thamani, lenye vifaa vya gharama zaidi ya wale.